Makasisi chini ya jukwaa la Umoja wa Makasisi wa Mountain Movers katika kaunti ya Kiambu wamepinga mipango ya kumbandua mamlakani Gavana Kimani Wamatangi, wakionya kwamba hatua kama hizo zinaweza kudumaza kaunti hiyo. Makasisi hao walisema huu si wakati wa migawanyiko, kisasi au kung'ang'ania madaraka, wakisema kwamba ushindani wa kisiasa unapaswa kungoja hadi mwaka ujao ambapo wakazi watatumia haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wao. Kwa sasa walisema ni lazima viongozi wazingatie mahitaji ya wananchi.
Clergy and representative of the people at the grassroots, we strongly caution against any attempt to destabilize our county through political schemes and side shows. We specifically call upon members of the county assembly, that is MCAs, to resist being used in any plans to impeach the governor.
Hapa kwa koti yetu, katika koti zetu, kuna kesi ambayo inaendelea pale ambayo inahusiana na EACC na pia gavana wetu, na hiyo kesi haijaamuliwa. So ni makosa sana watu waanze kutumia anga ya MCA wa kaunti yetu kukaka na kwamba wanataka kuleta kitu kinaitwa impeachment ambayo bado haina basis. So ni ombi letu ya kwamba kuanzia sasa hivi wa viongozi wetu tuliochagua, tafadhali mshirikiane. Wanjiku anangoja maendeleo mwaka huu wa 2026.
Hakuja kuwa na vita, na tusikubali vita iletwe hapa na viongozi wengine. Tusikubali pesa ifanye kazi ilete mtawanyiko, na hiyo kama kanisa tumekataa. Tunaongea kama sauti ya kanisa ya kwamba hayo mambo yote ile mwaka moja imesalia na nusu watufanyie kazi. Maybe next year tutafikiria ni nani ambaye atakuja kufanya hii ama lile.